Hivi karibuni nilikupa moja kati ya story pia ambayo ilikuwa ikimhusu rapper mkali kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika kama Lil Nas, na hii ilikuwa ni kutokana na namna ambavyo hali ilibadilika ghafla kwa upande wake na vile ambavyo watu walikuwa wakimuona huko mtaani mara baada ya kuonekana akitembea mtaani akiwa mtupu, akiwa amevaa nguo ya ndani tu, kitu ambacho kilizua mijadala mingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti pia kwa kile ambacho walidhani kwamba huenda ikawa ana changamoto ya afya ya akili na ndio maana amefanya vitendo hivi ambavyo alikuwa akivifanya. Lakini kitu kingine pia ambacho kilikuwa kinajaribu kama kudhihirisha kwamba inawezekana akawa ana matatizo ya afya ya akili ni mara baada ya kuonekana akiongea na mtu ambaye moja kati ya paparazzi kutokea TMZ. Hii ni moja kati ya website ambayo imekuwa ikitoa habari za burudani. Sasa yule mpiga picha wakati akimpiga picha kutokana na ile hali ambayo Lil Nas alikuwa nayo, akawa anamwambia kwamba hakikisha haukosei kabisa kutokana na hiyo video pia au picha ambazo umekuwa ukinipiga, wakati huo pia akionekana akiwa mtupu. Sasa ripoti mpya ikikufikia ni kwamba Lil Nas ameshtakiwa kwa makosa manne ya uhalifu ikiwemo kumjeruhi afisa polisi na shtaka moja la kumpiga afisa mtendaji ofisi ya mwanasheria wa wilaya ya Los Angeles. Lakini hii imemtaka Lil Nas kulipa dola 75,000 ambayo ni sawa na milioni 187.6 ili pia aweze kupata dhamana. Tunafahamu kwamba rapa huyo ambaye jina lake halisi ni Montero Lamar Hill alikamatwa ilikuwa ni siku ya Ijumaa baada pia kupatikana akitembea Ventura Boulevard akiwa na nguo yake ya ndani tu na kudai kwamba kumshambulia afisa wa polisi. Sasa Lil Nas na familia yake walilipa dhamana hiyo pia ambayo iliwekwa na mahakama. Lakini nje ya mahakama pia babake Lil Nas Robert Stafford alihimiza kwamba kila mtu pia kumweka katika maombi kutokana na hali halisi pia ambayo sasa hivi amekuwa akipitia mtoto wao. Wanaamini kwamba ni changamoto za kimaisha ambazo zimekuwa zikijitokeza, na naamini kwamba inawezekana pengine kuna kitu ambacho anahitaji kukifanya kazi zaidi ili pia kumrudisha katika hali ya kawaida kabisa. Lakini wataalamu mbalimbali wanadai kwamba endapo atamalizana na mahakama na kurudi mtaani, moja kati ya kitu pia ambacho ni muhimu kwa sasa hivi ni kutafutiwa wataalamu wa saikolojia ili pia kuweza kumweka sawa kutokana na changamoto ambayo amekuwa akikutana nayo. Licha ya kwamba matatizo kama hayo pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikutana nayo na baadaye pia naisha endapo wakitafutiwa na saikolojia, wanaamini kwamba kila kitu kitakuwa kimekaa sawa kabisa. So una maoni gani kutokana na kesi hiyo ambayo sasa hivi imekuwa ikiendelea ikimhusu mkali rapper Lil Nas X? Sio mbaya pia kama ukasubscribe, lakini pia kucomment na kushare kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Akaunti yetu ya YouTube inasomeka Dodoma TV, subscribe pale ili pia uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata story mpya kila ambapo inawekwa kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube. Yo, mimi naitwa Bernard. Peace.